Sikiliza, hakuna mtu walioinuliwa kuwa viongozi wa maisha, viongozi wa milele, viongozi wa kudumu, hamna. Na kiongozi aliyefanikiwa ni yule ambaye wakati wa uongozi wake amewaibua viongozi wengine, ili yeye atakapotoweka wawepo viongozi wengine wa kuendeleza vile vizuri alivyokuwa navyo yeye, na tena uwainue viongozi ambao watakuja kufanya vizuri zaidi ya ulivyofanya wewe. Huyo ndio kiongozi aliyefanikiwa. Sasa kuna viongozi siku hizi, badala ya kuwainua hawa viongozi chipukizi wanaochipua na kuwainua juu, wanawashindilia chini, kwa sababu wanawaona ni kama tishio kwa nafasi zao. Mimi Mungu amenijalia neema, sitishwi na karama ya mtu mwenye kuweza kitu ambacho mimi siwezi, mwenye kuweza kufanya kitu ambacho mimi siwezi kufanya. In fact, mimi nawahitaji hawa watu kwa sababu najua I don't have everything it takes to make this church the church. Sina karama zote za kukamilisha ili kanisa liwe kanisa. Sina. Hakunaga mtu mwenye navyo vyote. Hamna. Hamna. Sasa wewe kiongozi umekaa tu, wewe ni kuwakandamiza tu watu chini, kuwasukumiza tu watu chini. You are a failure as a leader. Kama huja produce leaders wengine, you are a failure. Kuna kanuni ya maandiko inasema kila chenye uhai huzaa cha jinsi yake yenyewe. Shirika zaa mshirika, mchungaji zaa mchungaji.